Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga, Tanga UWASA, imekutanisha mabalozi wa maji wa jiji la Tanga na kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya mamlaka hiyo, ikiwemo kwenye bwawa la kuhifadhia maji Mabayani, mtambo wa kusafishia maji Moyo, na kupata maelezo ya kina juu ya utendaji kazi wa taasisi hiyo. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha ziara hiyo, meneja wa huduma kwa wateja Rogers Machaku amesema kuwa Tanga UWASA wapo katika maadhimisho ya wiki ya maji, ndio maana wameona ni muhimu kuwaleta karibu wadau na wateja ambao watakuwa mabalozi katika jamii baada ya kuonyeshwa shughuli zinazofanyika ikiwemo miradi inayotekelezwa Tanga mjini, Muheza na Pangani. Aidha, Machaku amesema kuwa Tanga UWASA inatarajia mabalozi hao wataeneza elimu katika jamii ikiwemo ya utunzaji wa mazingira, matumizi sahihi ya maji pamoja na kutoa maoni na ushauri juu ya huduma zinazotolewa na mamlaka.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba wadau wetu hawa ambao wamepata fursa leo kutembelea Tanga UWASA kuona shughuli tunazozifanya watakuwa mabalozi wetu, kwa sababu wameona changamoto tulizonazo, ya jitihada tulizonazo katika kutoa huduma hii ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Tanga, miji ya Pangani na Muheza. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mabalozi wetu hawa ambao tuko nao leo watapata fursa kubwa ya kueneza elimu hii kwa watu ambao, kwa jamii ambayo wako karibu nayo. Na pia tunatarajia kwamba watatupa ushauri, maoni na mambo mbalimbali juu ya kuboresha hii huduma ya maji safi. Tutakuwa na makundi mbalimbali ya wadau wetu. Tunao wateja mchanganyiko, tutakuwa na mabalozi wetu kundi la kina mama, tutakuwa na mabalozi wetu kundi la wanafunzi, ya kundi la taasisi za umma. Basi tutakuwa na makundi mbalimbali, lakini lengo kubwa tu makundi hayo tupate fursa ya kukaa nao mezani, tuwaeleze jinsi tunavyofanya kazi, tuwaeleze changamoto zetu na jitihada zetu katika kuendeleza hii huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Tanga na hii miji miwili ya Pangani na Muheza. Tunawapa elimu ya kutosha sana kuhusu matumizi sahihi ya maji pamoja na utunzaji wa mazingira. Tumeona kwamba kazi hii ya utunzaji wa mazingira sio ya Tanga UWASA peke yake, ni ya jamii nzima ya jiji la Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kila mtu akiwa na uelewa mkubwa juu ya uhifadhi wa mazingira, kupanda miti, kuhifadhi miti, basi kwa mwisho wa siku itasaidia katika kuhifadhi mazingira ili vyanzo vyetu hivi vya maji basi viwe endelevu. Lakini pia wadau wetu wameona hifadhi yetu ya maji kwa kutokana na kiangazi kikali kilivyo sasa hivi, kwa hiyo bwawa letu limepungua kidogo. Kwa hiyo tumewasisitiza sana watumie maji vizuri. Yale maji wanayotumia majumbani basi wawe makini katika kuyatumia vizuri, wasiyatumie hovyo kiasi kwamba kwa matumizi yale ambayo si sahihi sana.
Kwa upande wao, mabalozi hao wa maji wameahidi kushirikiana na mamlaka mara baada ya kuona shughuli zinazofanywa.
Nashukuru mimi nimeletwa huku, nimeona jinsi maji yalivyo na uchache wa maji, tumeelekezwa, nimeyaona mwenyewe kwa macho yangu, na nitaenda kuwashauri wenzangu katika utumiaji wa maji. Halafu na kupanda miti, tupande miti. Yani hayo upandaji wa miti, yani hakuna serikali na mwananchi wa kawaida. Ukipanda mti nyumbani kwako kivuli kitakusaidia na kuvuta labda mvua, mawingu na nini, itatusaidia. Mimi nashukuru sana kwa kunichagua kuwa mwakilishi kuja kuona huko. Maana mimi nilikuwa ni mkereketwa kweli kweli.
Nimeiona ile kero upande wa mashine zile. Tulipoambiwa kuna shida ya umeme, nilikuwa nashangaa mbona kwetu umeme unawaka? Kumbe umeme ule wa kuwaka nyumbani na huu wa kuendesha mitambo ni tofauti. Leo nimepata elimu, nimepata ufahamu ili nikirudi huko niweze kwenda kuwaelimisha na watu wengine ambao tulikuwa tunailaumu idara ya maji kwa kutokujua. Lakini kero ndogo ndogo Chumbageni kwa kweli hatuna. Bado tunashauri tuendelee kuotesha miti ili lile bwawa liendelee kudumu lile bwawa, maji yaendelee kuwepo, ili kwa sababu mji wetu unapanuka na viwanda, huko mbeleni tusije tukapata athari ya kukosa maji.
Mwajuma Ernest, Tanga Televisheni.